Black and White na mimi ni Stanislaus Lambert. Hapa ni ZamaradiTV. Mwezi Januari umekuwa na namna yake kwenye masuala ya kisiasa nchini Tanzania. Vyombo vya habari vya nchini Tanzania na nje ya Tanzania vimekuwa vikiripoti kuhusiana na siasa za Tanzania pande zote mbili, pande wa chama tawala na upande wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Chama tawala kikiwa kikiandikwa zaidi kuhusiana na maboresho ya uongozi kwa maana ya safu ya juu ya uongozi baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho kujiuzulu mapema mwaka jana. Na mnamo mwezi huu Januari katikati akatajwa rasmi ndugu Emmanuel Nchimbi kuwa ndiye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, akimrithi ndugu Chongolo. Upinzani nao vyombo vya habari vimewaandika haswa kuhusiana na maandamano wanayotaraji kuyafanya mnamo Januari 24. Wao wanachokililia ni mabadiliko mbalimbali ya katiba ama sheria kwenye masuala ya uchaguzi na masuala mengineyo ya kiutawala. Kumekuwa na mjadala kuhusiana na miswada hii, na leo naungana na moja kati ya wajumbe ambao walishiriki kwenye mjadala huo. Yeye ni wakili, lakini pia anafahamu kwa undani kuhusiana na sheria mbalimbali kwa sababu ni wakili kama nilivyosema. Anaitwa Dedan Kapongo. Karibu.
Asante sana, asante sana.
Tunafurahi kuwa nawe.
Asante sana. Na mimi nafurahi kuwa hapa.
Sawa, wakati nikikutambulisha hapa nimesema umeshiriki kwenye mijadala kuhusiana na miswada mbalimbali, na nadhani hii ni moja kati ya miswada ambayo pia inapigiwa kelele na Chadema.
Ni kweli nilipata mwaliko kupitia taasisi yangu. Mimi ni mwenyekiti wa NGO ambayo inahusika na masuala ya legal aid. Tuipongeze sana serikali katika kutaka maoni ya wananchi imegusa kila eneo, na mimi nilipata bahati hiyo nilitokana na NGO. Tulipata barua ya mwaliko kwenda bungeni kwa ajili ya kutoa maoni yetu kama watu wadau wa miswada hii.
Sawa. Na ukizingatia wewe pia una fani ya uwakili.
Mimi ni wakili, wakili wa kujitegemea.
Sawa. Chadema wanalalamika kwamba kuna maswala kwenye miswada mitatu hayapo sawa.
Ndio.
Kwanza tumtazame huyo unayemuona hapo kwenye picha, ndiye mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Chadema wao wanacholalamikia ni miswada ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, muswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa mwaka 2023. Hii miswada mitatu wanayolalamikia, kwa asiyeelewa ni nini wanachokilalamikia na inasema nini?
Kimsingi hii miswada imekuja pamoja ni mitatu tofauti, lakini kwa ujumla wake inagusa chaguzi mkuu. Watu wanashindwa kuelewa chaguzi mkuu kwa sababu tuna chaguzi mbili nchini hapa. Kuna chaguzi kuu ambayo inafanyika kila baada ya miaka 5, na pia chaguzi za serikali ya mitaa pia zinafanyika kila baada ya miaka 5, ila zinapishana kwa mwaka mmoja. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Miswada hii haijaizungumzia, lakini chaguzi ya mwakani ndiyo miswada hii imeigusa kwa ukamilifu.
2024.
Ndio.
Twende mmoja mmoja basi katika hiyo mitatu.
Ndio, kuna mswada ambao ni inaenda kutunga sheria mpya, sheria ya tume ya uchaguzi. Unajua hapo zamani kabla ya mswada huu ambao utaenda kuwa sheria kama utapitishwa na bunge, tutaenda kuwa kwa mara kwanza tutakuwa na sheria inayoitamka tume. Kabla hapo ilikuwa tume inatamkwa tu kwenye katiba na baadhi ya sheria za vyama za siasa na uchaguzi. Lakini sasa tunaenda kuwa na sheria inayoenda kuangalia mfumo mzima wa tume inapatikana vipi, inajiendesha vipi, masuala ya kifedha na masuala mazima ya kuratibu uchaguzi. Alafu kuna mswada wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Umekuwa termed hivyo kwa sababu wanasema ni mswada wa uchaguzi wa nchi, rais, wabunge na madiwani. Alafu kuna mswada ambao unaenda kurekebisha baadhi ya sheria nyingi ambazo ziendane na hizi sheria, hii miswada miwili.
Sawa sawa.
Ndio.
Chadema sasa wasichokitaka au wanachokipigia kelele kwenye mswada huo uliousema kwanza ni nini?
Nitaeleza kwa jinsi nilivyowasikia, kwa sababu nilipokuwa bungeni niliwasikia walitoa maoni yao. Sitaeleza kana kwamba mimi ni mjumbe wa Chadema ama ni nawasemea, lakini na nukuu vile ambavyo hata mitandao ya kijamii wamekuwa wakitoka. Hata ndugu Mbowe nimemsikia akieleza na kuitisha maandamano. Yaani wana maoni yao, lakini kiujumla wana hoja zao kuu tatu. Hoja ya kwanza ni kwamba miswada hii bado inaruhusu chaguzi kusimamiwa na wakurugenzi, kinyume na matakwa ya ile kesi ya Chacha Wangwe wanadai.
Kwa maana wakurugenzi wa halmashauri
Ndio, wa vijiji, vitongoji, halmashauri miji,
ambao ni wateule wa rais,
wateule wa rais. Pili, hoja yao ni kwamba miswada hii haijagusa chaguzi za serikali ya mitaa. Kwa nini chaguzi za serikali ya mitaa bado zinakuwa chini ya TAMISEMI? Wao hawana imani na TAMISEMI. Tatu, hoja yao kubwa ni kwamba miswada hii isingekuja sasa, yaani iondolewe, turudi kwenye katiba mpya, ndipo tuje na hii miswada ili iendane na katiba mpya ambavyo katiba mpya, kwa sababu wanaamini miswada hii bado inatii katiba iliyopo ambayo ni sahihi.
mabadiliko ya katiba mpya.
Sasa wao wanaamini kwa sababu hatujabadilisha katiba bado hatutapata sheria ambayo kwa wao wanavyodhani haitakuwa imekizi matakwa yao. Lakini sasa ukiangalia hizi hoja zao zote tatu, msingi wake, ajenda yake ni ajenda binafsi. Nasema ajenda binafsi kwa sababu gani? Haigusi wananchi, inagusa chama chao, inagusa namna gani wao wanaweza kuingia kwenye madaraka. Ukiangalia hoja zao zote tatu.
Lakini wakili, ni kwamba unasema haigusi wananchi, wanaopiga kura ni wananchi. Kama kura yao wanaipiga kwa sababu hapa swala ni imani, ndio kilichopo katikati.
Ndio. Ndio.
Kama wanaamini kwamba wapiga kura wanawapigia wao, lakini hawashindi kwa sababu ya taratibu zilizopo kama wanavyodai, huoni kwamba inawagusa pia wananchi kwamba waone kabisa wanayempigia kura anashinda kwa haki bila wasiwasi wowote?
Ndio. Hiyo ni hoja ambayo ni ya kitaifa kimsingi, sio tu ya Chadema peke yao. Hiyo ni hoja ya kitaifa, lakini ni namna gani unaiaddress hoja yako? Kwa nini nyakati za karibu na uchaguzi ndio katiba mpya inakuwa ni kitu kikubwa sana, ajenda kubwa sana kwa chama chao? Hauoni kwamba wanachukua mwavuli wa kwamba katiba mpya, lakini kigezo ni kupeleka ajenda yao? Kwa nini nasema hivyo? Ukisema wakurugenzi wasisimamie chaguzi, hoja ni kwamba wanateuliwa na rais. Hii hoja inaweza ikajibiwa si lazima uandamane ili kushinikiza hilo, kwa sababu sheria zinatungwa na bunge katika nchi. Kwa nini bunge lisione hakuna haja ya rais kuteua wakurugenzi? Kwa sababu ukisema wakurugenzi wasisimamie chaguzi, unatengeneza mzigo kwa tume. Yaani tume iajiri watu sasa. Na moja ya kigezo cha wewe kusimamia uchaguzi ni uwe mwadilifu na mwaminifu. Sasa tume leo hii wanaweza kurecruit vipi watu wa kusimamia chaguzi nzima wenye uaminifu na uadilifu wanaotokea kwenye jamii? Unajua, ukiwa mkurugenzi tunakujua kwa uwezo wako wa kazi, jinsi unavyofanya kazi, tunajua uadilifu wako, na ile sheria haisemi lazima utakuwa msimamizi. Tume imepewa mamlaka ya kuchagua mkurugenzi ama kukopa mfanyakazi wa serikali, wa mtumishi wa umma ama mtu yoyote. Yaani imeweka hizo three options. Lakini mkurugenzi yeye kwa sifa yake ya kuwa mkurugenzi, ile sheria inasema anaweza kuwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa hoja ya kama ni wakurugenzi ni wateule wa rais, kwa nini tusibadilishe sheria ya namna ya kupata wakurugenzi? Kwa sababu ukisema tume iajiri, tunaongeza matumizi ya fedha ya umma. Tunaipa tume mzigo wa kuajiri kwa ajili ya kufanya kitu kinachofanyika ndani ya miaka 5 mara moja.
na ndani ya miezi 3.
Lakini wanasema demokrasia ni gharama.
Kupanga ni kuchagua, kupanga ni kuchagua. Tukisema leo hii tuipe tume mamlaka ya kuajiri, baada ya uchaguzi hao watu watakuwa wanafanya nini? Na namna gani tunawapima kwa uwezo wao wa uadilifu na uaminifu?
Sawa. Kwa hiyo kiufupi, wakili wewe unasemaje Kapongo? Hoja hizi zina msingi ama hazina msingi?
Hoja zao za msingi sana, lakini ni namna gani ya kuzitatua? Kwa sababu hoja zao ni zinakinzana na serikali. Namna gani ya kuzitatua? Utatuzi sio kuitisha maandamano, kwa sababu maandamano ni last resort kama watu hawasikilizi. Yaani mtawala unamwambia asikilize, asikilizi, ndivyo unasema sasa twende barabarani tukaonyeshe.
Lakini hoja ya Chadema kuhusu wakurugenzi si ya leo wala jana, Kapongo.
Sikatai. Sisi ndio maana tunaanza kutengeneza hii miswada na wanaitwa watoe maoni yao, si ndio? Hii miswada bado haijapitishwa kuwa sheria, si ndio? Wana kamati ya bunge ambayo sasa hivi inachukua maoni. Sasa tunaweza tukaishauri kamati ya bunge inayohusika na masuala ya katiba na sheria kwamba sasa kama nyinyi mmeona hoja yenu ya msingi kwamba kuchukua wakurugenzi ni kuipunguzia tume kazi ya kuajiri watu wengine, basi hao wakurugenzi wasitokane na teule ya rais. Kwani wakiajiriwa kuna shida gani?
Sawa sawa. Chadema kwenye moja kati ya maelezo yao wanasema kwamba wanataka miswada hiyo iondolewe bungeni na badala yake upelekwe muswada wa mabadiliko ya katiba.
Hiyo ni hoja ya tatu katika zile mpangilio wa hoja nilivyokuwa nakwambia kwamba hoja ya kwanza ni wakurugenzi ambayo nimekwambia wangeweza kusema tubadilishe sheria ya upatikanaji wa wakurugenzi, kwamba wakurugenzi wasitokane na teule ya rais, watu waajiriwe kwa sifa zao.
Ndio.
Haya, hoja ya pili ni kwamba uchaguzi huu wa serikali ya mitaa uko chini ya TAMISEMI. Nafikiri hiyo unataka kuigusa baadaye.
Sawa.
Ngoja tuingie kwenye hiyo hoja ya katiba.
Sawa.
Wao wanasema wanataka katiba kwanza, ya maboresho ya katiba, ndipo tuje na hii miswada ya sheria ya uchaguzi.
Kwa maana tubadilishe kitu kikubwa zaidi ili haya mapendekezo madogo madogo yawe yamejumuishwa kwenye
Kikubwa zaidi ndo tutarudi pale pale kwamba hiyo ni hoja ya msingi, ila ajenda yake ni ajenda binafsi. Kwa sababu gani? Katiba haigusi tu uchaguzi. Katiba inagusa mambo mengi. Sasa unaposhinikiza mtawala abadilishe katiba kwa sababu ya uchaguzi, ni hoja binafsi, wewe mwanasiasa. Lakini ungekuja na ajenda ya kusema bwana, kama tulivyoanza mwanzoni kwamba katiba hii ni ya zamani, tuibadilishe, tukaenda na mchakato ule. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba tukirudi kwenye katiba, kwa sababu katiba tulishafika mpaka hatua ya katiba pendekezo, ilikuwa imebakia kupigiwa kura tu. Utakumbuka vyama pinzani kipindi kile wakaunda na Ukawa walitoka bungeni, walisusia ile bunge la katiba. Sasa tukirudi kwenye mchakato tunarudije? Tunarudi tunaanzia pale tulikoishia, tupige kura ya maoni ya ile katiba ambayo bado walisusia, ama tunarudi wapi?
Labda pengine bunge ndio litaamua mswada wenyewe ukienda bungeni
Mswada sasa tutengeze mswada mwingine wa mchakato wa katiba
wa katiba. Pengine nadhani hiyo ndio hoja inaweza ikawa ya msingi.
ambayo mimi ni kwa jinsi nilivyomsikiza Mheshimiwa Rais Dr. Samia alisema ipo hoja ya katiba mpya, na akasema tutafanya katiba mpya, tutaendelea na mchakato wa katiba mpya, lakini kwa sasa naomba tuielewe katiba iliyopo. Kwa hiyo alituahidi, bad enough ni kwamba ana miaka miwili tu au mmoja, maana ni mwaka huu, mwakani ana uchaguzi. Sasa sijui technically anatuambia tumuongeze tena mitano ili atupe hiyo katiba mpya ama inakuwa, lakini amesema katiba tuta inani. Lakini sasa hivi wanaishinikiza kwa sababu gani? Ya hoja binafsi ya chaguzi. Lakini katiba inabeba mambo mengi.
Sawa sawa. Naam, ni Dedan Kapongo, wakili wa kujitegemea, lakini ni Mmoja kati ya wajumbe walioshiriki kwenye mijadala ya miswada hii ambayo tunaizungumzia hapa. Baadaye kidogo tutamwomba maoni yake na mtazamo atufafanulie kuhusu masuala ya maandamano. Je, ni kosa kushiriki maandamano ama kuanzisha maandamano au vipi? Tutaongea naye baadaye kidogo. Lakini kwa sasa tuambie, umegusia kidogo hapa hoja ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na ni kama haunyoshewi sana kidole, watu wanaotazama zaidi uchaguzi mkuu.
Ndio.
Ni kwa nini hauzungumziwi? Au Chadema wenyewe unadhani kwamba hawaoni tatizo hapa, ama haya wanayosema yanaenda kuondoa matatizo kwenye chaguzi zote?
Chadema wanauzungumzia sana tu kwenye maoni yao ya miswada hii, kwenye hotuba zao zinazohusu chaguzi wanaozungumzia. Hata alichosema Mheshimiwa Mbowe anasema kwamba miswada hii mitatu ambayo ni kimsingi ni kweli imeiachia TAMISEMI uchaguzi wa serikali ya mitaa.
Mbowe.
Sasa hoja hiyo pia tunarudi pale pale, ndio maana hoja yao ya msingi iliyobeba yote ni kubadilisha katiba,
Nadhani unamaanisha kwamba pia kwa nini tume ya uchaguzi isingesimamia pia chaguzi za serikali za mitaa?
chaguzi za serikali ya mitaa. Hiyo mimi nitakujibu technically ama kisheria kabisa.
Ndio.
Katiba yetu sisi hii iliyopo ya mwaka 77 haijazungumza neno uchaguzi serikali za mitaa. Yaani ukisikia neno uchaguzi kwenye katiba yetu inagusa wabunge, rais na madiwani. Katiba imetamka kutakuwa na serikali za mitaa. Namna gani zinajiendesha na namna gani zinapatikana, bunge itatunga sheria kwa ajili ya serikali za mitaa.
Upatikanaji wao.
Hakuna sehemu kwenye katiba inasema kutakuwa na chaguzi za serikali ya mitaa, ila bunge itatunga sheria ya namna gani serikali za mitaa zinajiendesha. Kwa hiyo bunge letu liliona inafaa kuwe na chaguzi. Wangeweza kuja na sheria ya kusema serikali za mitaa wawe na teuzi tu, rais ateue, lakini waliona kuwe na uchaguzi. Sasa miswada hii mitatu haijagusa hile, ni kwa sababu ya msingi ni hiyo, na kwa sababu jinsi ilivyokaa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali ya mitaa haujasemwa ile tume imetokana na katiba. Tume ya uchaguzi imetokana na katiba, na katiba imeeleza kazi ya tume ya uchaguzi. Haina sehemu ilisema itasimamia serikali za mitaa.
Sasa Kapongo, ina maana kama bunge lingependekeza uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi, ingewezekana isingewezekana?
Ingewezekana, si kosa,
Lakini kwenye katiba mbona haijasema kwamba tume ya uchaguzi itasimamia serikali za mitaa?
kwa sababu ile tume ukiangalia kwenye ile ibara ya 74 kama sijakosea, inasema tume ya uchaguzi ina makazi 1, 2, 3, 4, 5, lakini ikaweka option kwamba hii tume pia inaweza ikapewa majukumu mengine na bunge. Ndivyo hivyo hivyo ilipewa majukumu ya kupiga kura ya maoni ya katiba mpya, kwa sababu yenyewe ilipewa kutokana na hicho kipengele, si ndio?
Katiba mpya.
Sasa hoja yao ni kwamba kama tuliipa tume hii mamlaka ya kufanya katiba mpya, basi tuipe tena chaguzi za serikali ya mitaa.
Kwa utaratibu upi wao wanasema? Wa kurudisha shughuli hiyo bungeni ama kwa kutamka tu kwamba tume ya uchaguzi isimamie
Sheria sasa ya bunge ambayo hii miswada ingesema kwa mfano sheria mswada wa tume ya uchaguzi iseme pia kwamba inachukua jukumu la kusimamia serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndiyo hoja yao kwamba kwa nini uchaguzi wa serikali ya mitaa usiwe chini ya tume ya uchaguzi.
Ya tume ya uchaguzi.
Lakini sasa ndo hoja yangu nasema kwamba ukisikia neno uchaguzi kwenye katiba haijaongelea serikali za mitaa. Ile ilikuwa ni busara ya bunge kwamba serikali za mitaa ziwe na chaguzi. Kulikuwa na uwezekano kabisa wenyekiti wa serikali za mitaa au wote wangekuwa ni wateule tu ama ni watu wanaomba kazi.
Sawa, kwa hiyo kama bunge lingesema hivyo.
Kulikuwa na uwezekano, lakini bunge iliona waingie kwa utaratibu wa kupigiwa kura serikali za mitaa.
Sawa sawa. Tutakuwa tukienda na kurudi, tukienda na kurudi kwenye ndio.
Na unaposema bunge itunge sheria ndio inapokuja TAMISEMI, kwa sababu TAMISEMI Ni wizara ambayo ina kamati yake ndani ya bunge, na sheria kimsingi tunasema bunge inatunga sheria, lakini sheria zote zinatokana na maoni ya wadau na pia inatokana na wizara husika, kwa sababu anaye draft hii miswada yote tunayozungumza sasa hivi imetungwa chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, na wanakaa cabinet kwa maana ya wizara na waziri mkuu na mawaziri wenzake wote wanakaa kupitisha miswada kwamba mswada huu uende bungeni. Unapoenda bungeni ndo tunakuja sasa wadau tunakuwa tunashirikishwa kupitia kamati husika ya bunge kutoa maoni yetu tena kwamba sasa kwa draft hii mnaonaje, twende nayo sawa. Ndo hicho tulikofikia sasa hivi. Mpaka utakumbuka bunge iliitisha tarehe 6 mpaka 10 ya mwezi huu wa Januari, watu tulienda pale tukatoa maoni yetu. Kwa hiyo sasa na wao wanachakata maoni, wanarudisha tena kwa wizara husika kwamba tunaona kipengele hichi kingekuwa hivi, kingekuwa kile, kingekuwa kile. Sasa kwa sababu bado hatujafikia huko, nafikiri Chadema wao kwa uzoefu wao wameona kwamba mambo yao hayatatimia, wameona bora waitishe maandamano.
Sawa. Tugusie swala la maandamano.
Ndio.
Maandamano ni kosa kisheria?
Maandamano sio kosa kisheria kama utafuata utaratibu,
Utaratibu wa kuandamana ni upi?
kwa sababu utaratibu wa kuandamana, kwanza tunaanza na katiba yenyewe. Katiba yenyewe inasema una uhuru wa kueleza maoni yako, lakini kwa kuzingatia sheria. Sasa taratibu zilivyo ni kwamba hapo awali kabisa ilikuwa ili uandamane unatakiwa uombe kibali. Wakasema hapana, hii si sawa, yani ni haki yetu kuandamana afu tuombe kibali? Hapana. Wakasema basi toa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana polisi, ili polisi sasa ukiwapa taarifa siku fulani natarajia kuanzisha maandamano, tutakuwa tunaandamana kupitia njia hii kwenda hii, ili sasa wao wajipange kwa maana ya usalama wa barabarani na vitu kama vile, kuweza kuwalinda nyinyi mnaoandamana, kuratibu hayo maandamano kwa amani ili muweze kutimiza hoja yenu.
Kuratibu masuala ya kiusalama. Kwa hiyo polisi wanapewa taarifa, sio wanatoa kibali.
Wanapewa taarifa. Hapana, ndo Mbowe alichosema, ile ilikuwa ni taarifa. Aidha wanaweza kuwa waliipeleka kwa maandishi pia, sitaki kuamini tu ilikuwa imeishia pale kwenye mdahalo.
Of course, kwa mujibu wa katibu wa Chadema Mnyika amesema kwamba ametoa taarifa na kueleza njia gani watazipita.
Ndio. Ndio. Sasa hapo sasa kinachokuja shida inakuwa kwamba pale sasa yule unayempa taarifa unamwambia ajiandae kukulinda, si ndio? Na kulinda usalama na wengine. Sasa yeye akiwa hayuko tayari au hayuko na ufanisi huo kwa tarehe hizo, ndo hapo sasa, kwa sababu wewe umetoa taarifa, taarifa sio amri, taarifa sio oda.
Na hapa nataka uweke vizuri. Polisi wao wana nafasi gani katika kuhakikisha maandamano yanafanyika au hayafanyiki? Umesema kazi yao kubwa ni kuhakikisha mnaandamana kwa amani na usalama.
Na usalama.
Hiyo ndo kazi yao, kuhakikisha usalama.
Barabara mnazotaka kupita, kuna watu wengine wanaenda kazini, namna gani mtapishana na vitu kama hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Ni hilo tu ama wana jukumu lingine la kipekee?
Hapana, yani kiutaratibu ili wao jukumu lao ni kulinda usalama wa raia na mali zake. Kwa hiyo hata wale wanaoandamana bado wana hiyo haki ya kulindwa usalama wao na mali zao.
Kwa hiyo polisi kama ulivyoeleza kwamba wakisema kwamba hawataweza kuratibu ulinzi na usalama kwa tarehe hiyo, manake
Kwa siku hiyo, kwa tarehe hiyo, wana uwezo wa kuwaomba bwana msogeze mbele ama msitishe. Nyinyi mmetupa taarifa tarehe 24 mnaandamana, lakini na sisi tunawapa taarifa kwa siku hiyo hatutaweza kuratibu maandamano kwa sababu ya hizi na hizi na hizi.
unaamini kwamba jeshi letu la polisi linashindwa jambo?
Sasa kwa mfano tu sasa hivi tarehe hiyo hiyo mkuu wa mkoa amesema kutakuwa na usafi na vyombo vya ulinzi ndio vitahusika kufanya usafi. Unaona ratiba hapo zilivyopishana.
Lipi linaanza kuzingatiwa? Alianza kuomba kulindwa ama aliyefuata kutoa ratiba ya usafi?
Sasa kuna hapo kuna ombi na kuna oda. Unajua mkuu wa mkoa Yeye ni mwenyekiti wa usalama na hao watu wote wako chini yake. Kwa hiyo akiwaambia siku hiyo kazi ni hizi, yeye kama bosi ametoa oda. Ila wewe huku ulitoa taarifa. Sasa taarifa yako watu wanaweza wakasema bwana, sisi tuna majukumu ya kikazi. Ndio shida hiyo. Sasa mwisho wa siku itatengeneza kwamba watu wamegoma, wameugomea, hawataki maandamano yafanyike.
Kwa mfano, watu wanaamua kuanzisha ama kufanya maandamano na wana uhakika kwamba wenyewe wanaweza wakajilinda.
Ndio.
Hii imekaaje?
Hapana. Hapana, yani kwa sheria zilivyo swala la ulinzi sio kitu binafsi kwenye inapokuja kwenye swala la umma. Kwa sababu nyinyi mnapotoka mnasema mnatoka mnaita na watu. Hii ni swala la umma, sasa sio kitu binafsi. Ingekuwa wanasema wao kama viongozi, sisi viongozi wa Chadema tutakuwa na maandamano. Hapo unajua kwamba hii ni crew ya watu ambao wanaweza wasizidi 30 20. Labda wanaweza wakajilinda. Lakini unapoita watu watoke majumbani, maana walisema watu waje tarehe hizo. Sasa hiyo ni swala la umma, sio jukumu binafsi.
Kuna sasa, baada maelezo yako haya yanaweza kaibua hoja kwamba ina maana tuna askari wachache, tuna uwezo mdogo wa kujilinda wenyewe kwa wenyewe kwenye maandamano, au nchi yetu ina matishio.
Hiyo mimi nafikiri wanaweza kulijibia wenyewe sasa watu wa nani. Ila perception yangu mimi ni hiyo kwamba kwa siku hiyo uliotoa taarifa utafanya maandamano, anayetakiwa kukulinda naye ana majukumu mengine hapo sasa.
Iwapo mimi nataka kuandamana tarehe tajwa na inatokea anayepaswa kunilinda kwa maana ya jeshi la polisi anakuwa labda na jukumu lingine kama tulivyozungumza, ama hana nafasi ya kufanya hilo ninalotaka, nina uwezo wa kudai haki hiyo ama kwenda kulishtaki jeshi la polisi, pengine limeniingiza hasara, nilishajipanga na kadhalika.
Ya, kwa jinsi ilivyo, hiyo sasa inakuwa ni issue ya haki za binadamu. Haki za binadamu hapa nchini, mahakama inayoweza kusikiliza mashauri hayo ni Mahakama Kuu. Mahakama Kuu wanapaswa wakae majaji watatu. Kwa hiyo utapeleka shtaka lako la uvunjifu wa haki za kibinadamu, kwa sababu katiba inakupa haki ya uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujieleza na uhuru wa ku associate na wenzio katika kukubaliana kufanya jambo fulani. Lakini serikali imekataa, kwa sababu polisi ni serikali, serikali imekataza. Kwa hiyo wewe unaenda kusema nimevunjiwa haki ya kibinadamu, unaweza kwenda mahakamani.
Unaweza kwenda mahakamani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba kama ndivyo, Chadema wanaweza kuwashtaki polisi kwa kuzuia maandamano.
Yani Chadema sasa hawawezi kusema kwa kama wanakatazwa, ambao sasa hivi sijasikia tamko lolote la kuwakataza kufanya maandamano.
Kwa hiyo polisi kimsingi hatujasikia wakikataza maandamano ya Chadema.
Labda wao hawajatumia kuja hadharani, sijui, labda kama waliwaandikia, lakini mpaka sasa hivi hakuna aliyesema kutakuwa na maandamano. Matamko tu yaliyopo ni kwamba kwa siku hiyo hiyo vyombo vya ulinzi na usalama kwa jiji la Dar es Salaam vitakuwa vinafanya usafi. Sasa kama hicho unaona ni kigezo cha kunyimwa haki yako ya msingi ya kuandamana, huwezi kutumia nguvu, unatakiwa uende mahakamani kusema bwana, kwa mazingira haya nimenyimwa haki yangu ya msingi ya kuandamana.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni nini kinatokea iwapo jeshi la polisi sasa linasema hatutaweza, lakini watu wanakutana na wanaandamana kisheria?
Yeah. Sasa hapo kisheria ni kwamba iko hivi, kama jeshi la polisi wamekupa, tuchukulie mfano ambao haupo sasa hivi, ila kama jeshi la polisi sasa hivi inatoka inatamka kwamba wazi siku hiyo hatutaruhusu kuwe na hiyo jambo la maandamano kwa sababu hizi na hizi na hizi, ambazo sababu hizo zikaonekana zina mashiko, kwa maana kwamba
Na polisi wanatakiwa pengine, kama unajua, wanatakiwa kutoa taarifa siku ngapi kabla ya tukio lenyewe?
sijafahamu vizuri, lakini wanaweza kukupa hata short notice, kwa sababu swala la maandamano Ni swala ambalo alihitaji, swala la usalama alihitaji kulipredict. Linaweza likawa leo mnaona kutakuwa sawa, kutakuwa sawa, 24 hours before ya maandamano kukatokea swala kiusalama ambalo wakasema hapana, msiandamane, kuna issue ya kiusalama.
Sawa sawa.
Sasa hapo sasa mabishano yoyote ya kutumia nguvu itasemekana wewe umekaidi amri ya vyombo husika, umekaidi utaratibu rasmi wa vyombo husika.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaweza ukashtakiwa kwa kosa la kukaidi utaratibu ambao umeshapewa.
Sawa.
Na hii inakuwa ni criminal offense.
Sawa. Tofauti na swala la maandamano, kwenye masuala ya haki, kudai haki ama kuomba kusikilizwa, ni njia gani nyingine watu wanaweza wakaitumia?
Kuna njia ya mahakama, kuna njia ya majadiliano. Tumsifie sana rais. Mimi sio mnazi wa kusifu pale mtu anapotekeleza wajibu wake, lakini katika hili mheshimiwa anajitahidi sana kuishi kwenye 4R zake. Mheshimiwa Rais, yani anapenda maliziano. Kwa hiyo kuna mijadala kama hii, watu wameitwa, wameenda, wametoa maoni yao. Sasa shida ni kwamba demokrasia, tabu ya demokrasia ambayo hiyo pia wanaihubiri kina Mbowe. Demokrasia maana yake wengi wape, wengi walioshinda, wewe wadogo muyavumilie ya wengi. Sasa inawezekana wana ajenda yao ya msingi sana, lakini kwa udogo wao, kwa uchache wao, wamezidiwa na wengi waliosema hapana, wakurugenzi waendelee kusimamia chaguzi. Wao sasa wanashindwa kulibeba lile, wanaona si sawa. Hiyo ndio tabu ya demokrasia.
Sawa.
Kwa sababu mimi nimeshiriki kwenye utoaji wa maoni, nilikuwa naona asilimia kubwa ya waliotoa maoni, hata vyama vya upinzani, wamesema hamna shida ya wakurugenzi kusimamia. Na naweza nikamnukuu ndugu Zitto Kabwe. Zitto Kabwe alitoa maoni yake tukiwa bungeni kama si tarehe 6 7 8, alisema hakukuwa na shida ya wakurugenzi kusimamia uchaguzi wa 95. Na kipindi kile utakumbuka ndo tumetoka kwenye chama kimoja tunaenda uchaguzi wa vyama vingi 95. Ina maana obvious wale wakurugenzi wote walikuwa makada, kwa sababu tulikuwa na 5 tu. Kwa hiyo huwezi kuwatenganisha wale na chama kilichokuwepo kipindi kwa chama kimoja. Lakini hakukuwa na malalamiko. Hakukuwa na malalamiko 2000, uchaguzi wa 2000 kuhusu wakurugenzi, hakukuwa na malalamiko. 2005 hakukuwa na malalamiko. 2010 anasema hakukuwa na malalamiko. Shida ilikuwa 2015 kwa sababu ya kauli ya kiongozi aliyekuwa wakati huo. Alikuwa akisema wazi wazi, mimi nikuteue, nikupe gari langu, nikupe mshahara, alafu niletee mtu wa upinzani. Kwa hiyo shida ilikuwa ni mtu, sio kurugenzi. Umeona? Sasa hiyo vitu tunaweza tukabadilisha kwamba basi wakurugenzi wasitokane na uteuzi wa rais.
Na uteuzi wa rais. Kwa hiyo labda ibadilishe njia ya kuwapata wakurugenzi kama ulivyosema awali.
Waajiriwe wakurugenzi, ndio.
Ulikuwa unaendelea kuniambia, kwa hiyo Chadema kama wataona maandamano pengine hayana mwitikio, ama intelijensia ikasema siku ya maandamano walioipanga haijakaa sawa kiusalama, pengine kama wakisema hivyo,
Kiusalama. Kiusalama tutaruhusu muandamano.
ama vyovyote kama maandamano yasipofanyika labda kwa sababu mbalimbali, ndio unasema wanayo kwa hiki wanachokidai, wanazo njia nyingine za kuomba ama za kupita ili waweze kufikisha hisia na maoni yao.
Ndio.
Ndio ulikuwa umeweza kuzisema, mojawapo ni mahakama, wanaweza kupeleka mahakamani.
Mahakama. Wakiona wamenyimwa haki ya kuandamana, wanaweza kwenda kufungua kesi ya haki za uvunjifu wa haki za binadamu mahakamani.
No, no, no. Tukiachana na hii swala la haki ya kuandamana, nazungumzia katika hii miswada mitatu wanayolalamikia wenyewe, wanataka kutumia maandamano kuonyesha hisia zao na maoni yao kwamba wanatamani hiki kifanyike, serikali haifanye.
Yeah.
Kwa hiyo maandamano wameona ndio njia bora. Ndio nilikuwa nataka kusema kwamba kama maandamano hayatafanyika, njia nyingine ya kuweza kufikisha hisia zao kwenye miswada mitatu ni zipi? Ndio umesema mahakama pia inaweza ikawa.
Sasa kufikisha hiyo, wana majukwaa mengi. Wao ni vyama vya siasa, Uzuri wameruhusiwa sasa hivi kufanya midahalo ya ndani na nje, waendelee ku spread the word. Unajua kadri unavyoongea ni kadri watu wanavyokuunga mkono. Kwa sasa hivi mimi I can tell you for sure, kama wataandamana, sawa, watu wengi watakaoenda kuandamana watakuwa tu ni wanachama wa Chadema. Kwa nini nasema hivyo strongly sure? Kwa sababu ajenda iliyopo kwenye maandamano hayo ni ya kichama. Chama kinaona kwamba hapana, chaguzi hizi hazitatupa fair competition kuweza kupata madaraka. Kuna matatizo mengi yametokea hapa nchini. Nitakupa mfano wa maandamano ya kitaifa na maandamano ya kibinafsi. Kwa mfano swala la umeme tu hapa. Mimi leo tu jana nimeshindwa kuangalia mpira nyumbani, nimeenda kuangalia mpira kwenye baa yenye generator. Kwa mfano Chadema angesema umeme unakatika katika na serikali haitupi majibu sahihi, tuandamane waje na majibu ya utatuzi wa umeme.
Lakini wamegusia pia swala la ugumu wa maisha
Sasa hilo linakuwa general. Yaani unajua unapotaka kuandamana kwa ugumu wa maisha, it's very general. Kuna mwingine ana ugumu wa maisha kwa sababu hataki kufanya kazi. Lakini kuna ajenda za kinchi. Unaweza ukasema hii ni ajenda ya nchi na wengi watakaotoka si tu Chadema. Inawezekana Chadema wameianzisha kwa kupitia uongozi wao, viongozi wao, lakini watu wote wakatoka. Bwana, ni kweli umeme unatusumbua, serikali watupe majibu. Lakini unapokuja kusema tuandamane kwa sababu wakurugenzi wanasimamia chaguzi, mimi kama mpiga kura natoka ili yani simtaki mkurugenzi asimamie uchaguzi, yani nakujaje, yani ine same spirit na wewe unayegombea, nakujaje? Kwa hiyo utagundua ni ajenda binafsi za kichama, chama fulani. Na ndo kuna vyama 13 nimeona taarifa wamepinga njia wanaotumia wapinzani wenzao.
Chadema.
Kwa hiyo umeona sasa watu wanavyozidi kugawana katika hilo. Lakini wangesema issue ya umeme, unafikiri kuna mtu angekataa? Si kila mtu umeme unamkatikia nyumbani.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Chadema kama wakiandamana ni maandamano ya kichama, ila kutokana na hoja zao na
Ya kichama kabisa. Kabisa. Yaani ajenda zao zote, hoja zao zote tatu zinabeba ajenda ya binafsi, kichama, pinzani kwenye kuelekea uchaguzi. Sisi tunataka hili, tunataka hili, tunataka hili.
Sawa sawa.
Ambao kwenye maoni haikupita kwa sababu demokrasia wengi wapi.
Sawa sawa, lakini bado ni kama umeniacha na ningetamani tumalizie hapo. Kwa hiyo njia mojawapo ni maandamano. Ulikuwa unasema pia njia ya pili wana majukwaa mengi, kama maandamano itaonekana
Wana majukwaa, wana platform ya chama cha siasa kufanya mikutano yao ya hadhara.
ndio.
Wafanye mikutano, si lazima watu watembee kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Wafanye mikutano ya hadhara, waeleze ubaya wa miswada iliyopo, waache watu wafanye maamuzi. Lakini pia wana option nyingine ambayo very positive. Unajua options sio lazima ziwe negative, kupinga pinga tu. Kuna positive option. Positive option ni kuwataka wanachama wao wajiandikishe kwa wingi kwenye uchaguzi, iwe ya serikali mitaa, iwe ya uchaguzi wa rais na wabunge. Wawe na namba kubwa ya uwakilishi. Wakiwa bungeni watabadilisha mambo mengi kwa sababu sheria zote zinatungwa na bunge. Chaguzi zote za nyuma walikuwa na trend ya kuongeza namba za upinzani.
Sawa sawa.
Walikuwa hawana shida na wakurugenzi. Shida ilikuja baada ya namba upinzani kuporomoka na maneno kama hayo yalikuwa kiongozi wetu.
Sawa sawa, nakushukuru sana wakili Kapombo. Najua nyinyi mawakili mnatoa hoja moja kwa moja, watu wenye taaluma kama nyinyi, si watu wa kuzungumza siasa sana, mnaenda moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiachana na jeshi la polisi kutoa taarifa kwamba kwa sababu fulani na fulani hatutaweza kuwepo kwenye maandamano hayo kwa maana ya kuratibu ulinzi na usalama, kuna mtu mwingine yeyote anaweza kusitisha maandamano yaliyopangwa na kikundi ama watu wa aina fulani nje ya kikundi chenyewe?
Yupo na uwezo ukasema mtu kama mtu, yani labda kwa cheo chake.
Wapo wengi.
Mfano mkuu wa mkoa anaweza
Mkuu wa mkoa ndio, kwa sababu maandamano kama yanapangwa kufanyika ndani ya mkoa wake, kwa sababu alizonazo anaweza akasema maandamano haya yasitishwe, yasifanyike mpaka hapo hizi sababu zitakapokuwa zimetatulika.
Sawa. Sawa sawa.
Kuna rais mwenyewe uzuri hataki kujiinvolve, lakini naye ana mamlaka kusema hapana kufanya maandamano kwa sababu fulani. Kila kitu kinahitaji sababu, na sababu hizo tukiona hazina mashiko, tuna njia nyingi ya kuzipinga.
Sawa sawa. Koma.
Sio kwa kutumia nguvu kusema tutaenda tu barabarani. Unajua kuna kila njia ina good way na bad way ya kuifuatia. Kwa mfano ukienda mahakamani, mshindi anashinda vyote, aliyeshindwa anashindwa vyote. Umeona? Hiyo ni njia moja hapo. Ukisema mimi naenda mahakamani, ujue kuna probability ya kukosa vyote au ukashinda vyote. Ukisema uchukue njia ya maliziano, ina maana hasara yake ni kwamba kuna vile unavyovitaka wewe itabidi uviache vichache vichache vipite. Hiyo ni maliziano.
Sawa.
Ukisema twende maandamano, kuna kuzurika kimwili, kwa sababu wewe utasema mimi nataka maandamano, mwenzio mwenye mamlaka anasema usiandamane. Haya, nguvu ikitumika tunaona vilema na tulijifunza kwa Zanzibar.
Tunaona watu wenye ulemavu.
Zanzibar maandamano yao yalipelekea watu wengi kufariki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo angalia option unaochukua, alafu upime uzuri na ubaya wake, alafu uone lipi linafaa.
Kuna baadhi ya mataifa ukiachana na pengine kuandamana, kama kuna katazo, wanatumia njia mbalimbali za kimitandao ama kubandika picha na maelezo mbalimbali mitaani.
Ndio
Sisi pia tuna uwezo wa kufanya hivi. Sheria yetu na utaratibu unaruhusu hivi
tunaweza, ni haki yako ya kutoa maoni, ili mradi usivunje sheria yao.
kwa njia yoyote, usivunje sheria ya nchi.
Kwa maana usitukane, usimgazibu mwenzio. Wewe weka ujumbe wako. Kuna mitandao ya kijamii, kuna majukwaa hayo kama niliyosema, kuitisha mikutano ya hadhara, kuna vyombo vya habari.
Sawa sawa.
Waambie watu hoja yako, afu waone namna gani. Na wakati mwingine tunachukua maamuzi kabla ya kusikiliza tunaowaambia hayo mambo kuyatekeleza, kwa sababu hawajaja kutoa any hawajaja hadharani wakasema kwa nini tunayapinga hayo, lakini wewe unasema watu waitishe barabarani. Kwa hiyo unaangalia na mazingira, ni njia ipi inafaa.
Sawa sawa. Ni njia ipi na mazingira? Naam, tutazame. Januari 13 mwaka 2024, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alitangaza kwamba chama hicho kitaenda kwenye maandamano kwa sababu ambazo tumezieleza tangu mwanzo, ikiwemo kupiga kelele miswada mitatu ya sheria mbalimbali, na yote ikiwa inalenga kwenye masuala ya utawala kwa maana ya uchaguzi, lakini pia uendeshaji wa serikali. Tumsikilize Mbowe na baadaye tutamsikiliza pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye naye ametamka tarehe hiyo hiyo ama tarehe hizo za kuelekea kwenye maandamano, kuna shughuli ya usafi mkoani Dar es Salaam na vyombo vya ulinzi na usalama vinashiriki kwenye shughuli hiyo.
Na wale wote wanaofikiri chama hiki kina mgogoro watasubiri sana. Wote wanaofikiri kwamba kuna mpasuko Chadema haupo na hautakuwepo. Tutakilinda na kukihami chama hiki kwa gharama yoyote. Umoja wetu ni wa muhimu kuliko mtu yeyote mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama wanachadema tuna haki na wajibu wa kukilinda chama chetu, kulinda matamanio ya Watanzania, kupooza hisia za wananchi. Tunawataka wananchi wajue wana jukumu la kubeba mzigo huu kwa mikono yao na miguu yao. Tutaingia barabarani, sio kufanya vurugu. Tutaandamana kwa mamia na maelfu, hatua kwa hatua, hadi siku serikali itakapojua kwamba kilio hiki sio cha Mbowe.
Wala kilio hiki sio cha kamati kuu ya Chadema. Kilio cha gharama ya maisha, kilio cha mifumo huru ya uchaguzi ni kilio cha Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote. Uongo kweli jamani? Kwa misingi hiyo basi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze njia. Tunaomba asasi za kiraia, tunaomba vyama vingine vya siasa vilivyo serious, tunaomba makundi mengine yoyote ambayo yanafikiri demokrasi ni muhimu kwa taifa letu. Tunawaomba hata wana CCM wenye hofu ya Mungu, tushikamane katika hili, tuilinde nchi yetu, tuiokoe kesho yetu, tuokoe kizazi cha kesho. Hii ndio lugha CCM wataweza kuielewa. Lugha nyingine zote Mbowe nimeshindwa. Kwa hiyo naomba niwashukuru, niwaombe sasa twende tukafanye kazi, twende tukajipange, tukaliamshe jiji la Dar es Salaam. Mageuzi popote duniani huanzia katika miji mikuu. Kenya mageuzi yanaanzia Nairobi siku zote. Lusaka Zambia ndio chimbuko la mageuzi katika nchi ya Zambia. Lilongwe Malawi. Lakini Dar es Salaam inaonekana iko kimya. Sio kwa sababu imeridhika, ni kwa sababu imeamua kuwa wastaarabu. Tunawashawishi sasa huo ustaarabu ufike mwisho, ili taifa hili likaongozwe kwa misingi ya haki, tukawapate viongozi wanaotokana na sifa bila kujali chama chao. Tuwe na wabunge walio halali wenye legitimacy ya kukaa Dodoma na kukusanya posho, ili watunge sheria ambazo ni zinakwenda kutenda haki kwa taifa letu. Tuwe na madiwani na mamea wenye viti wa mitaa bila kujali chama, ambao wametokana na ridhaa ya wananchi. Tumepewa viongozi ambao wote tunajua hawana legitimacy. Kwa hiyo taifa letu leo linataabika kwa sababu hiyo, na tunaona mwelekeo wa serikali na Chama cha Mapinduzi ni kuturudisha kule kule. Tunataka viongozi watakaopatikana katika awamu inayokuja ya uchaguzi watokane na uchaguzi ulio huru na wa haki. Hawa ambao ni wafaidika wa mfumo huu haramu hawataki mabadiliko, tukawalazimishe wayakubali mabadiliko.
Tumepata taarifa ya kuwepo kwa kipindupindu mikoa kama 6, lakini Dar es Salaam hatujapata kipindupindu. Sasa niwaombe sana ndugu zangu wana kanisa, tukawe mabalozi wazuri kwenye swala la usafi wa mazingira yetu, na mkawe mabalozi kweli. Na kwa mantiki hiyo, sisi serikali tumeamua tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza 2024 tutafanya usafi katika mkoa mzima kwa kushirikiana na vyombo vya dola. Kwa vyombo vya dola vitatambaa katika mkoa wetu wote. Kwa hiyo mkiona kuna wanajeshi wengi mabarabarani tarehe 23 tarehe 24, msiogope, mjue wanafanya usafi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeona nitoe tangazo hili kwa sababu kunaweza kuwa kuna uoga. Tarehe 23 na tarehe 24. Tarehe 24 itakwenda zoezi mpaka saa 12 jioni. Kutakuwa kuna wanajeshi wengi zaidi ya 5,000, kutakuwa kuna polisi zaidi ya 3,000, kutakuwa kuna zimamoto FFU, watu wa usalama barabarani, JKT, watu wa uhamiaji. Lakini katika kufanya usafi watakuwa pia na magari mbalimbali ya kijeshi kwa ajili ya kukusanyia takataka na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa narudia tena, mkiwaona msiogope, unless otherwise, kama kuna watu ambao wamedhamiria kufanya fujo basi watakutana nao barabarani. Tarehe 23 Na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2025, 2024 kutakuwa kuna jopo kubwa la vyombo vya ulinzi na usalama watakaofanya usafi wa jiji la Dar es Salaam kuanzia Ubungo, Kigamboni, Temeke, Ilala mpaka maeneo mengine yote ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake.
Nadhani wakili, hatuna cha kuongeza kwenye haya yaliyozungumzwa na viongozi wawili, mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Vinginevyo nikushukuru sana kwa kuja.
Asante sana na nimefurahi kuwa hapa.
Ndio.
Nimeeleza na mimi maoni yangu kitaaluma na kijamii pia.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tarehe 23 utakuwa wapi?
Tarehe 23 nahisi nitakuwa mahakamani.
Tarehe 24?
24 nitakuwa free, nitaangalia ratiba inavyosema.
Nataka kujua utakuwa kwenye usafi, utakuwa kwenye nini?
Usafi mimi nitafanya nyumbani kwangu, huku wengine mkuu wa mkoa kashasema watafanya vyombo vya usalama.
Sawa sawa. Tarehe 23 utakuwa mahakamani, tarehe 24.
Maana alisema ujiangalie usije ukawa na wewe ni uchafu. Sasa siwezi kwenda barabarani kuvaa usafi, akasema inabidi kuwa uchafu.
Asante, tutakuita wakati mwingine tuweze kujadili haya.
Sasa.
Na mimi ni Stanislaus Lambert, nyuma ya kamera ni Kelvin. Vinginevyo tukutane kwenye Black and White nyingineyo, na hapa ni Zamaradi TV.